Mimi nataka nisikie kitu kutoka kwenu. Kuna namna kwenye zile timu 8 mlitamani mngekutana na timu ambayo haina historia na ukubwa kama Al Ahly?
Hapana, yani Simba Tanzania tunapenda timu kama aina ya kina National Ahly kwa sababu ni timu ambayo ni kwanza ni bingwa. Unapocheza na National Ahly kuna vitu vingi unajifunza. Kwanza uwekezaji unajifunza, pili wachezaji ambao tunaenda kukutana nao kwanza ni wazungu. Mweusi nadhani wako wawili weusi. Ya kuna kiungo na yule mshambuliaji.
Tau.
Kwa sisi tunapenda kukutana na wazungu wazungu.
Wazungu wazungu.
Yani hizo ngozi nyeupe zile ndo saizi yetu, na ndo maana hata CAF wenyewe wameangalia wakatupangia kwamba tukimtoa National Ahly tunakutana na Mamelodi. Kwa ya kama nao atapita.
Kama naye atapita huko.
Kwa tunaamini kabisa National Ahly ndo saizi yetu na ndo level zetu. Alafu pia National Ahly ina mashabiki wengi, ina wafuasi wengi. Simba ina mashabiki wengi na wafuasi wengi. Kwa hata CAF wanatamani kabisa kwamba siku hiyo tarehe 20 uwanja Benjamin Mkapa utakuwa umefurika na wao wataenjoy, watafurahi. Kwa nadhani wameangalia hivyo. Kwa tuwapongeze sana Mo Dewji na uongozi wa Simba kwa ujumla, kwa sababu wao ndo wanatufanya tuendelee kuvimba. Kwa kweli wamejitahidi, uwekezaji wao tumeuona
Mimi natamani kusikia kitu. Kati ya ninyi ambao mko kwenye African Football League na watani wenu wa 5-5, wazee wa 5-5, nani anatamba sasa hivi mtaani?
Mimi naona mtaani anaotamba sasa hivi watu wote wana focus kuangalia EFL, si ndio hivyo?
kimataifa.
Kwa hiyo sidhani kama kwenye 5-5 huku bado tutakuwepo. Huku tuko ndani. Umeona? Kwa hiyo huku ndani sasa hivi tuko nje zaidi. Tunafikiria tuseme nyumbani, tuseme unafikiria matumizi ya nyumbani yatakuwaje. Kwa hiyo hapa tunafikiria matumizi ya namna tutakavyotumia uwanja wa taifa, namna tutakavyolitumia taifa. Hatutaki kulitumia taifa vibaya. Umeona? Kwa hiyo namna Watanzania wote kwa ujumla, hata rais mwenyewe sasa hivi anafikiria jambo hilo kwamba Simba ndio inaenda kushiriki, kwa sababu ni jambo la kihistoria, ni jambo kubwa. Tunaenda kuandika kitu ambacho inakuwa ni sign, unajua kama vile unaenda kusign sehemu, ni kitu ambacho Tanzania ndo tunaenda kukitengeneza. Kwa hiyo kila mmoja anafikiria jambo hilo. Nadhani mtani kidogo atuache kidogo. Huku sasa hivi ameshasinzia mpaka sasa hivi. Sasa hivi ukipita sehemu yoyote ukizungumzia Simba unafikiria tunaenda kucheza na Al Ahly. Hata ukipita hapo ukiulizia jamani, wakiona tu jezi wanakumbuka tunaenda kucheza na Al Ahly. Lakini akipita mtani sasa hivi kavaa jezi yake wanasema mtani, yani atapungiwa tu mtani, mtani una safari ya Rwanda, Rwanda karibu tu hapo.
Anaenda Rwanda.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi watu wote wana focus kwenye EFL. Kwa hiyo nadhani ndio jambo litakuwa hilo. Ndio habari ya mjini sasa hivi. Ndio kitu ambacho kina trend sehemu yoyote. Yeah.
Wanasema ukitaka kuwa mkubwa lazima ukutane na wakubwa, upimane na wakubwa. Baada ya kuwatoa wakubwa au kushindana na wakubwa ndo unazidi kuwa mkubwa. Vipi tuzungumze jambo moja. Mbio za ubingwa msimu huu mnaziona zikielekea upande gani?
Sisi msimu huu tumejiandaa kuchukua kombe kwa sababu mwanya tushauona baada ya safari yetu kutoka Tanga kusherekea kwenye ngao ya jamii.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu alituwezesha, tulifika salama na tukashangilia vizuri ubingwa wetu. Unajua nchi hii, sheria nchi hii inakwambia kanuni kwenye ile ya mpira ile, kwenye kanuni 17 ya mpira wanakuambia kuna kifungu kinasema bingwa wa ngao ya jamii ndio bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo sisi wala tuna pressure,
Baba mwana, bingwa ngao ya jamii.
ndio bingwa wa ligi kuu kwa sababu kifungu kipo kwenye zile sheria 17 za mpira wa nchi hii. Kwa hiyo wala sisi hatuna wasiwasi, na ndio maana pindi wakifunga goli 5 tunawaambia tu hongereni, mna timu nzuri, mnacheza vizuri, basi ndio kauli yetu. Hatujai kuongea kauli zaidi ya hizo kwa sababu tunawafariji, kwa sababu tunajua kabisa msimu huu wafanye wanavyofanya, wapite njia za panya, waende wapi waende wapi, lakini wajue kabisa msimu huu Simba ndio bingwa.
Kama umeanza kumsikia baba mwana akizungumza ukweli kama ambavyo ninyi mnawataja, amini kukumbusha kwamba sio mara yake ya kwanza wala sio kipindi hichi kuzungumza huo ukweli ambao wewe umeanza kuuona, ni muda mrefu mrefu sana. Lakini ni kwa sababu wewe leo ndio umebahatika kumuona na kumsikia hawa mabwana wakizungumza, lakini ndo staili yao ya uongeaji. Bwana, mimi kwanza navutiwa na namna mnavyovaa sare hivi, msije mkabadilisha bwana.
Hatuwezi kubadilisha, labda atokee tu kwamba Simba labda wabadilishe jezi wavae labda nyeusi, hapo kweli tutabadilisha, utaona tumevaa nyeusi.
Hatubadiliki.
Lakini Simba kama anavaa blue, nyekundu, nyeupe.
Nyeupe.
Sisi mavazi yetu ni haya, na tunaahidi safari ya Zambia, Mwenyezi Mungu akitubless, hautatuona tukiwa tumevaa jezi hizi, utatuona jezi zingine za kola, ndio jezi ambazo ya zile form 6 zimetoka zinauzwa 45,000.
Mtavaa zingine. Zile za form 6 hatari.
Tuko tunapigania tukachukue jezi za 45,000 kwa sababu sisi hatukianzia mageto. Mageto sidhani kama kuna mtu ana jezi za Simba chache katika hawa watu wawili unao.
Ninyi hapa mapacha wenyewe
Yaani nina jezi za msimu uliopita zote zipo. Mpaka sasa hivi nawaza tu safari ambayo kama nikibahatika kupita maeneo na watu ambao hawajiwezi, nataka tuzichukue jezi za mwaka jana zote, tunaenda kuzigawa kwa sababu hatuzivai msimu huu. Kwa msimu tuko, yani unajua sasa hivi yani kila ukienda dukani pale Sunderland Kariakoo, ukiangalia tu jezi ya Simba, yani unajisikia kiu, yani kiu ya kununua.
ya kununua uivae,
Nini mpaka kuna muda nasema Sunderland labda si kwa sababu ni wa Kigoma yule bwana, labda katuloga, mimi sijui. Kwa kweli msimu huu Sunderland kajua kutukomesha. Nikiingia ni ukikanyaga tu sehemu yoyote ukaiona jezi ya Simba, utasikia moyo unafanya hivi,
ununue
Ununue.
ununue. Yani kwa kweli msimu huu Sunderland imetutendea haki. Viongozi wa Simba, pesa yangu mnaikula kiulali kabisa, wala sitaki kupunguziwa. Kwa kweli msimu huu Sunderland upewe maua yake.
Yeah, mimi mwenyewe nikifika tu Sunderland pale. Nikiuliza hii shilingi ngapi, hii shilingi kadhaa, hapo hapo natoa. Siulizi.
moja kwa moja.
Moja kwa moja, sitaki kusema labda nipunguziwe sijui nini. Jezi ya Simba inashawishi bana. Jezi ya Simba inakufanya yani ukivaa una feel proud kweli umevaa jezi ya Simba. Na ndio maana unapotuona sisi utakapotuona sisi lazima utakuta tumevaa sare kama hivi. Labda tukienda sehemu fulani tumevaa nyekundu, labda kesho tumevaa nyeupe. Sema tu kwa sababu yani sio vizuri sana kutembea umevaa kaush, lakini leo ungetukuta tumevaa vile singlet ambavyo wamevitoa sasa hivi. Au ungetukuta tumevaa t-shirt za kola kwa sababu kuna joto sana, lakini tukaona hizi za mikono mirefu ngoja tusivae. Lakini na nadhani sehemu yote tutakapotuona sisi tuko kama tulivyo, hatuwezi kuachana kwa sababu tunaamua kwenda na style yetu hivi sisi, umeona? Na tunaupenda mpira kwa sababu sisi tumekutana sote tunapenda mpira, na tumekutana pia sote hatupendi kuongea unafiki. Tunaongeaga kitu ambacho kipo, tunapenda kushauri, tunapenda kuongea jambo la kweli. Unajua hata kwenye familia ukiwa unaongea ukweli na